Ayo, ayo, ayo.
Nani?
Ah, bwana shemeji, mimi Adati, njoo bwana. Unalaje mpaka saa hizi? Saa tunaelekea saa 4 saa hizi umelala bwana shemeji.
Vipi wewe, mbona unasumbua watu asubuhi asubuhi, watu tumelala?
Hamna, sijakusumbua, nikuja kugonga hapa, nikuja kusabai.
Inakuwaje? Sasa unagongaje watu tumelala ndugu yangu wewe?
Pole na kulala. Mambo vipi bwana shemeji?
Wewe umetoka wapi? Wewe umetokea wapi kwanza?
Nimetokea nyumbani.
Hebu eleza shida yako.
Ah, shida ilionileta hapa bwana shemeji ni moja. Ni kwamba dada yangu toka asubuhi katika simu hapatikaniki. Sasa mama akapata wasiwasi. Sema nenda kwa shemeji yako, nenda kamwangalia anaendeleaje, maana sio kawaida yake kutokupatikana. Nenda kwa shemeji yako, ndo nimekuja hapa kuja kumuona dada kama atakuwa ni.
Wewe hebu tulia kwanza. Hebu jishikilie.
Katumwa huyu na mama yake.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Dada yako mpaka sasa hivi hayupo, leo siku ya 4.
Hayupo.
Unajua wewe na dada yako nahisi lengo lenu ni moja. Unajua nyinyi ni malaya sana.
Hao ni malaya.
Mnakuwa mna mambo ya ovyo ovyo tu.
Umeongea vizuri. Hao ni malaya.
Sikiliza nikwambie. Leo ni siku ya 4 dada yako nimemfukuza hapa nyumbani.
Amefukuza.
Kwa na kuomba samahani. Alafu pia mama yako au dada yako hawana hadhi ya kukaa na mimi.
Hawana hadhi, hawana hadhi ya kukutana huyu.
Alafu na wewe jishikilie wewe. Mbea mkubwa sana wewe.
Ah, basi basi. Bana basi.
Shemeji, yani dada unamfukuza, alafu ripoti yote nyumbani, hata kumpigia mama simu pia imeshindikana.
Akashindwa kupiga simu.
Unakaje kimya, mtu umemfukuza na kosa gani ambalo limekupelekea hivyo, wakati nyumbani ulikuja kumchukua, ulikuwa umepiga magoti nakumbuka. Leo unamfukuza dada hata kutoa taarifa hutaki.
Hata kutoa taarifa hutaki.
Amekuwa mbuzi yule.
Amekuwa mbuzi yule.
Lakini pia bila kusahau kuna kitu chaka alisahau.
Bila kusahau. Kuna kitu chake alisahau.
Sasa shemeji,
Shemeji yako nani hapa?
Wewe nyie malaya muondoke.
Kwani dada yako anaweza kawa na mimi? Ana hadhi ya kuishi na mimi? Unavyomuona yule pale.
Wewe anaweza kutembea na huyu? Dada yako anaweza kuwa na huyu?
Hebu na wewe niachie basi. Ala.
Sige. Ana nguo yake, ana nguo yake huko ndani. Ana nguo yake. Huyu shemeji yako
hebu na wewe niache bwana, unanivuruga mimi.
Sikiliza nikwambie, kuna nguo yake aliacha hapa.
Aliacha. Ah!
Hiyo hapo mpelekee.
Na kuna nyingine, ngoja nilete, kuna nyingine.
Nguo ndani, sasa mimi naipeleka wapi?
Si ya dada yako sasa. Unapeleka wapi? Utapeleka unapojua wewe. Tena nikwambie kitu kimoja.
Alisahau.
Naomba mseme mnakanyaga hapa nyumbani kusumbua sumbua watu wakiwa wamelala.
Mzee mnakuja hapa.
Hebu fuateni mambo yenu.
Pateni mambo yenu. Mimi nilete ya kwake. Kuna nani, kuna nyingine huku nilete ya dada yake. I say.
Tena na huyo mama yako mwambie ajichanganye.
Mwambie mamake ajichanganye. Oya, shemeji, mwambie dada yako ajichanganye.
Oya.
Mwambie mamako.
Oya.
Nimesahau mlango, samahani. Mwambie dada yako ajichanganye. Nyote malaya. Na tumtaki dada yako hapa. Ungeondoka tu. Ya dada yako hiyo mpelekee. Alisahau.
Afu mwanangu, wewe mbona unaongea sana mwanangu?
Basi basi.
Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vikuhusu kabisa mwanangu.
Basi basi mimi niongee mdomo
Umekaa unaongeongea tu miwani kama miba ya samaki, unazungumza zungumza tu.
mdomo koma, sirudi tena jamani, nisamehe, nisamehe. Siongei tena. Jamani, mdomo huu utaniponza. Nimekanyaga. Ah, lakini ungeenda tu, ungeenda na safari.
Achana na mimi bwana wewe.
Basi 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 basi. Ah, na shida. Oya. Oya. Ameondoka.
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 Ah, ameondoka. Yaani huyu jamaa, yaani siku akikanyaga hapa tena namvunja mguu.
Ameondoka. Ya, kanyaga tena. Tumpige.
Yeye na dada yake wote Alafu na wewe ondoka bana.
Na dada yake.
Nenda kwako basi. Hebu acha mambo ya kishamba.